Hapa hapa na mtazamaji wa Sanga Media Tanzania, na mtazamaji wa Sanga Media Tanzania, Sanga Media Tanzania. Nadhani tulishiriki katika press conference ambayo ilifanyika jana maeneo ya Serena Hoteli ambayo inapatikana maeneo ya Posta Mpya jijini Dar es Salaam, lakini pale alizungumzika mambo mbalimbali, hususani kuanza program maalum ambayo hii ni programu ya kuelekea siku ya wananchi. Nikisema kuelekea siku ya wananchi, nadhani wananchi wengi mnafahamu na mnaelewa nini namaanisha. Kwa hiyo leo kama uongozi mzima wa Sanga Media tumefika maeneo ya makao makuu ya Young Africa, ambao makao makuu haya yapo maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumefika hapa, lakini dhumuni letu ni kuongea na mashabiki waliojitokeza kwenye programu nzima ya blood donation. Blood donation nini? Blood donation ni kile kitu cha mtu kujitolea kwa hiari yako mwenyewe kuchangia damu ili sasa iende ikasaidie kwa Watanzania wenzetu, ikasaidie kwa watu wote wenye uhitaji maalum wa kupata damu. Hivyo tumefika hapa kama unavyoona, nyuma ya kamera ni director Kibindo na mimi nikuletea simulizi hii na kwenda kwa jina la Lucas Sanga ambaye nimefika hapa na timu yangu nzima. Nadhani hiyo ndo hali halisi ambayo naiona ambayo inazidi kutokea maeneo haya ya makao makuu ya Jangwani, lakini pia nadhani unaona pia kuna waandishi mbalimbali kama huyo unayemwona hapo mbele, huyo ni miongoni mwa makameramani ambaye ni kameramani wa The Young Africans. Lakini pia tunamuona huyo anayepita hapo mbele ya kamera hapo, huyo ni mwalimu teacher mwalimu Yanga huyo ni miongoni mwa wanachama au mashabiki wa timu ya Young Africa ambao ni mashuhuri sana. Lakini kama unavyoona pia hao ni baadhi ya wanachama wa Young Africa, hata ambao sio wanachama pia wanaweza kujitokeza, sababu hii ni jambo la kijamii, na ndio maana pia anaruhusiwa kuja mtu yeyote yule hapa, uangalii kwamba ni mshabiki wa klabu fulani au klabu fulani, ni kila mtu ana wajibu, japokuwa rundo kubwa, asilimia kubwa ya watu waliojitokeza mahali hapa ni mashabiki wa klabu ya Da Young Africa. Naam, kama unavyoona huo ndo mati na huyo kipala huyo hapo ni Juma Ayo, ni miongoni mwa watangazaji wakubwa au watangazaji nguli ambaye yeye sasa anafanya kazi katika TV ya Clown Media au Clown Radio au Clown TV ambayo tunamaanisha kwamba ni redio inayomilikiwa na mwanamuziki nguli katika nchi yetu ya Tanzania na kwenda kwa jina la Alikiba. Lakini kama unavyoona madaktari hao nao pia ni madaktari ambao nao pia wamejitokeza, wanaendelea na majukumu yao kama ilivyoada. Ehe, madaktari kama unavyoona hapo, kabla hujatoa damu lazima kidogo upewe elimu kwanza. Kwa hiyo watu hapo wanapewa kwanza elimu, lakini huyo ndugu yetu mwingine aliyepita hapo ni Ngwale huyo, nadhani wengi mnamfahamu Ngwale TV. Ah, bwana, nadhani wengi mnamfahamu huyo ni Ngwale TV, na kama unavyoona umeona bwana, kama unavyoona sasa, hiyo ndo hali halisi, hiyo ndo hali halisi ya mambo ambayo yanaendelea. Hiyo ndo hali halisi ya tukio ambalo linaendelea maeneo haya ya Jangwani, maeneo haya ya Jangwani. Timu nzima tumefika mahali hapa, hapo nazungumza ni nyuma kamera ni Director Kibindo, lakini nakuletea simulizi hii na kwenda kwa majina ya Lucas Sanga, nikiwa kama ndo msimamizi mkuu wa chaneli hii ya Sanga Media, lakini nimefika na vijana wangu mbalimbali ambao tuko hapa kwa ajili ya kukuletea. Lakini kama unavyoona hizo ni miongoni ni baadhi ya damu ambazo tayari zishachangiwa na Watanzania. Bwana, hizi ni damu ambazo zimechangiwa na baadhi ya Watanzania ambao wamejitokeza mahali hapa, lakini pia hatutokuacha hivi hivi, tutajaribu kupiga story, hatutokuacha hivi hivi, tutajaribu kupiga story na watu angalau hata wawili, tutajitahidi kutafuta watu hata wawili tuweze kuzungumza nao, tuone namna walivyojitokeza, namna walivyowiwa, naweza nikasema hivyo, namna walivyowiwa walivyojitokeza katika swala zima hili, katika swala zima hili. Kwa nitajitahidi kabla sijasitisha matangazo haya moja kwa moja, nitajitahidi kabla sijasitisha matangazo haya moja kwa moja tuweze kupata interviews na watu hata angalau wawili, ili sasa waweze kuona hali halisi, waweze kuzungumza tathmini yao imekuweje, kwa sababu hapa Yanga Afrika, kwa sababu hajamlazimisha mtu ili aweze kuja, bali ni wewe mwenyewe kujitolea kwako. Kwa hiyo tuweze kujua pia kipi kimekusukuma mpaka unaamua kujitolea. Lakini kama tunavyoona hapo watu mbalimbali hao madaktari wanaendelea. Huyo tunamuona hapo ndugu yetu anakwenda kwa jina la Mavala.
Ni miongoni mwa watangazaji au wamiliki wa channel za online TV, anakwenda kwa jina la Mavala, au wengine ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Kama unavyoona wanazidi kutupa support Sanga Media, tunavyoenda kuwahoji na wao wenyewe pia wanazidi kuserebuka. Kwa hiyo wanaserebuka hapo, na sisi pia tunawashukuru kwa muda wao na kuweza kujitolea katika jambo hili kubwa sana, jambo hili la blood donation. Lakini nipo kwenye harakati ya kuendelea kutafuta mtu, nadhani natafuta mtu tuweze kuzungumza naye ili pia uweze kumsikia wenyewe anasemaje, tathmini yake, mjue pia anasemaje, lakini pia mjue tathmini yake. Ehe, ngoja tumfuate huyo, ngoja tumfuate, ngoja tumfuate, ngoja tumfuate hapa. Naam, kama unavyoona hapo, huyo sasa ni miongoni mwa mashabiki. Huyu ni shabiki ambaye anatokea jijini Dar es Salaam, yeye anatokea maeneo ya Tabata. Yeye anatokea maeneo ya Tabata. Umeona bwana, kwa hiyo tumeshindwa hapo kukuwekea sauti bwana, tumeshindwa hapo kukuwekea sauti kwa sababu kuna changamoto kidogo ambayo imejitokeza hapa. Umeona bwana, kwa sababu kuna changamoto kidogo hapo imejitokeza ya sauti, kwa hiyo tumeshindwa kuwekea sauti, lakini huyu ni mwanachama klabu ya Yanga ambaye yeye anatokea Tabata jijini Dar es Salaam. Yeye anatokea Tabata jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga na ni mwanachama pia, lakini miongoni mwa vitu alivyovizungumza hapo ni kwamba anajisikia fahari au anajisikia faraja kushiriki katika tukio hili, anajisikia sana faraja kushiriki katika tukio hili kwa maana yeye ni miongoni mwa watu sasa ambao wamejitokeza katika swala la kutoa damu ambayo itaenda kusaidia watu mbalimbali. Lakini pia bado nataka nitafute mtu mmojawapo hapa, nataka nitafute mtu mwingine ambaye nizungumze naye angalau nipige naye story mbili tatu. Ehe, namuona ndugu yangu kule kwa mbali, namuona ndugu yangu wa Ruatani. Ngoja nimfuate ndugu yangu wa Ruatani, ngoja nimfuate ndugu yangu wa Ruatani. Kama unavyoona hapo hapo, namfuata ndugu yangu wa Ruatani naye kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Ila kama nilivyotanguliza kumlazi ndugu zetu wa Tanzania kwamba kidogo kwa kuna changamoto ya sauti, na ndio maana unaweza ukaona kwamba interview ambayo tunaifanya lakini imekosa kuwa na sauti, lakini kama unavyoona mic aliyoshika pia inajieleza. Huyo sasa ni mwandishi au mtangazaji wa klabu ya Young Africa. Huyu sio kachanganya mafaili sasa hapa. Huyu na Ally Kamwe ni watu wawili tofauti. Ally Kamwe yeye ni afisa habari wa klabu ya Young Africa, lakini huyu yeye ndio msemaji, yani maudhui yote ambayo naona ambayo yanapanda katika YouTube channel ya Young Africa, maudhui ambayo yanapanda katika Instagram ya Young Africa, kama maudhui yanayopanda katika Young Africa, lakini pia maudhui ambayo yanapanda katika mitandao yote ya kijamii ya Young Africa, zile interviews ambazo naziona sasa. Huyu ndo mwenyewe, huyu ndo mwenye kitengo chake, huyu ndo mwandishi au mtangazaji ambaye yeye ndo anayeripoti matangazo yote, yani mambo yote unayoona ya Young Africa ambayo unayoona katika platform zote za Young Africa. Huyu sasa ndo official mtangazaji ambaye yeye ndo huwa anaripoti matukio haya, lakini kama nilivyosema awali kwamba kulikuwa kuna changamoto kidogo ya sauti. Kwa hiyo tukaona bado pia, kwa sababu tumefika sehemu ya tukio, hatuwezi kuacha hivi hivi mtazamaji wetu wa Sanga Media Tanzania au Sanga Media TZ, lazima tukuletee muone yale halisi. Lakini naye pia hapo, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni kuwashukuru tu Watanzania ambao wao wamejitokeza katika swala hili la kusapoti utoaji wa damu. Kwa hiyo yeye hapa nawashukuru tu watazamaji, lakini pia kuishia hapo tu tena akazungumzia kwamba Watanzania au wanachama wa Young Africa kwamba mna wajibu pia wa kujitokeza kwa wingi katika siku yenu sasa wananchi, ambao itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu, ambayo itafanyika katika uwanja wa Mkapa au uwanja wetu wa Taifa ambao tunaotegemea, ambao hapa tunazungumzia uwanja wetu mkubwa ambao huo ni uwanja ambao unapatikana katika wilaya ya Temeke, lakini upo ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni jamaa yangu wa Ruatani hapo, Ruatani nimezungumza naye, atoa tathmini yake na kusisitiza Watanzania pia waweze kujitolea katika swala zima la uchangiaji wa damu au blood donation. Nadhani tumefika hapo sasa. Na wewe kama mtazamaji au Mtanzania ambao unatufuatilia Ni wajibu wako kuendelea kutufuatilia na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa feedback mbalimbali, lakini pia tumetuma waandishi wetu wengine wapo katika tukio la Simba Sport Club. Tunatambua kama leo uongozi mzima wa klabu ya Simba unafanya press conference ambayo inafanyika maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo kuna waandishi wetu wengine ambao wapo kule, kwa hiyo kinachoendelea pia tutakuletea hapa hapa kupitia Sanga Media Tanzania. Hiyo yote tunajaribu kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unapata kile kinachozidi kuendelea katika mambo ya kimichezo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Tanzania.